Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema kiongozi wa umma wetu ambaye kwa kupitia yeye tumejua Uislamu sahihi na njia sahihi ya kumwabudu Mola wetu. Lazima tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuende salama. Tusipokumfuata Mtume hatuwezi kwenda salama. Na tunasoma fikhi. Fikhi ni elimu ambayo wametuletea wanazuoni kuyafahamu makusudio ya sheria, makusudio ya Allah, makusudio ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake bila wao sisi tusingeweza kufahamu kabisa, tusingeweza kufahamu kwamba maneno haya Allah anakusudia nini, maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia nini. Kwa hiyo wao Allah tabaraka wa taala akawapa elimu, wametupangia, wameandika tena katika wakati mgumu, hakuna kompyuta, hakuna nini, hakuna umeme, lakini walifanya juhudi kubwa sana za kuandika vitabu, hawalali, wanatumia vibatari na hivi, ili mradi kuachia umma kitu ambacho watashughulika nacho. Wasalamu. Sasa hii Mwenyezi Mungu awalipe wanazuoni kwa sababu wametupangia vizuri kiasi kwamba ameturahisia sisi tuliokuja nyuma tuweze kupata elimu kwa njia nyepesi, uweze kujua hii ni nguzo, hii ni wajibu, hii ni makruh, hii ni mubah na mambo kama haya. Sasa Waswahili wanasema siku hazigandi. Leo tayari shaingia Jumapili nyingine, kwa hiyo tunaendelea na darasa letu. Tuliishia wapi? Tuliishia zakatul fitri na saum. Tuko katika ma almufattirat Almufattirat. Qala almuallif rahimahullah wa rahimana jami'a, sin mal mufattiratu. Baada ya kusoma saumu, anasema vipi vinavyofunguza, yani mtu akiwa amefunga ni mambo gani yanayomfanya saumu yake iharibike. Sasa Sheikh anasema mufattiratu, lakini wengine wanaweza kaandika mubtilatu. Sawa, ukiona mubtilatu au mufattiratu yote ni sawa. Mubtilatu sawm au mufattiratu as-sawm. Mal mufattiratu ni mambo gani yanayoweza kukufutarisha, yani kukuondoa kwenye somo. Mufattiratu jamu ya mufattiru. Mufattiratu ni jamu ya mufattiru. Mufattiru ni kitu kimoja, mufattiratu vitu vingi ambavyo ukivifanya moja ya vitu hivyo vitakuwa vimeharibu saumu yako. Shekhe anasema jibu, jawabu hiya kullu ma yubtilu sauma. Unaona, karudi kwenye neno ya batala. Anasema ni kila kinachobatilisha saumu. Kubatilisha maana yake ni kuharibu na kupata hasara.
Ni kila kitu kinachobatilisha saumu. Shekhe anasema wahia thamania, anasema vinavyoharibu saumu ni vitu vinane. Vitu vinane kwa mujibu wa shekhe wa kitabu hiki, anasema hivi vinaharibu saumu. Anasema al-awwal, jambo la kwanza ambalo ukiwa umefunga na ukalifanya saumu yako hesabu imeharibika, dukhulu shay'in ila aljawfi amdan, ni kuingiza kitu chochote ndani ya tumbo kwa makusudi. Kitu chochote kitakachoingia kwenye tumbo kwa njia yoyote ile, basi ujue saumu yako imeharibika. Dukhulu shay ni kuingia kitu chochote, ila aljawfi, kuingia tumboni, amdan, kwa kukusudia hasa hicho kitu kiingie. Ukifanya hivyo ukaingiza kitu chochote, saumu yako imeharibika. Athani anasema jambo la pili, ataqayu amdan, ni kutapika kwa makusudi. Kutapika kwa makusudi, mtu akiwa amefunga kwa makusudi akajitapisha, saumu yake imeharibika. Kwa hadithi ya Abu Huraira kama sikosei, man ghalabahu alqai'u falaisa alayhi qada'u, mtu yoyote matapishi yakimshinda hana kulipa hiyo saumu. Wa man istaqaa fa alayhi qada, na mtu yoyote atakayejitapisha basi saumu ya siku hiyo itakuwa imeharibika na atalazimika kulipa hiyo siku siku nyingine Ramadhani ikiisha. Au kama ni sunna, sunna hailipwi, lakini ajue wazi kwamba siku hiyo mambo yake yameharibika. Na kujitapisha kuna sura nyingi tofauti. Kuna kujitapisha kwa kuingiza kidole kooni mpaka ukatapika, umejitapisha. Kuna kujitapisha kwa kunusa kitu ambacho wewe unajua kwamba nikinusa hiki kitu nitatapika, kwa makusudi ukaenda ukanusa ukatapika kweli. Hapa utakuwa umefanya nini? Umejitapisha. Kwa hiyo kwa sura yoyote ya kujitapisha itakuwa imeharibu saumu. Jambo la pili. Jambo la tatu, athalithu alhaidhu, hili linawahusu wanawake, ni mwanamke kupata hedhi. Mwanamke akipata hedhi tu saumu yake imeharibika. Yaani afunge yeye asubuhi, kisha swali alasiri, magharibi bado dakika 15 kwa hapo adhiniwe, akapatwa na hedhi, saumu yake ya siku ile imefanya nini? Imeharibika. Hawezi kusema ah, nimefunga muda wote huu. Ah, muda wote huu umefunga na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa huo muda, sio kwamba hawezi kukulipa, lakini saumu ya siku hiyo imefanya nini? Saumu ya siku hiyo imeharibika. Arabiu, jambo la nne ambalo linaharibu saumu, annifasu. Ni nifasi. Nifasi ni damu inayomtoka mwanamke baada ya kujifungua. Ni damu inayomtoka mwanamke baada ya kujifungua. Haya mambo mawili haya yanawahusu wanawake. Alkhamisu, jambo la tano, inzalul manii abdan. Jambo la tano ni kutokwa na manii Kwa makusudi. Sawa, mtu atoke na manii kwa makusudi. Kwa makusudi, makusudi ziko nyingi. Kugusa, ukamgusa mkeo kwa matamanio na wewe umefunga, manii akakutoka, saumu imeharibika. Umemwangalia kwa kumtamani, manii akakutoka, saumu imeharibika. Umejitekenya mwenyewe, manii akakutoka, saumu imefanya nini? Imeharibika. Amdan, manii atoke kwa makusudi, lakini akitoka bila kukusudia, saumu haiharibiki. Mtu amelala akakuta ana manii yamemtoka, saumu haiharibiki. Au mtu alikuwa hana habari, anaona tu manii yamemtoka, kama tulivyozungumza juzi, watu wanaokula mirungi, watu wanaokula mirungi, manii anaweza akamtoka tu, yeye mwenyewe hata habari hana. Sasa hii sio amdan, hii sio makusudi. Manii yanayomtoka mtu kwa makusudi yanaharibu saumu yake. Hilo ni jambo la tano. Sita, shekhe anasema aljimau amdan. Aljimau amdan ni kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa makusudi. Sheikh Suleimani huko mmeanzisha darasa lingine. Kwa hiyo jambo la sita, aljimau amdan, ni kukutana kimwili mke na mume kwa makusudi, yani kwa hiari yao wenyewe, ndio amdan, kwa hiari yao wenyewe. Lakini ikiwa ni mukraha, akiwa ni mtu kalazimishwa, wamekuja washenzi na silaha na nini, wewe unajifanya Muislamu sana, umefunga, haya tunaondoa uhai sasa hivi. Sasa sijui unaweza katika hali hiyo mukraha, umelazimishwa, lakini amdan amdan kwa makusudi, saumu inaharibika. Asabiu, jambo la saba linaloharibu saumu, arridda, arriddatu. Sawa, mtu kuritadi. Kuritadi ni kutoka kwenye dini. Sawa, yani ulikuwa Muislamu ukahamia dini nyingine, inaitwa ridda. Ukishafanya hivyo tu saumu imefanya nini? Imeharibika. Sawa, hata kama umeritadi nusu saa tena ukarudi tena kwenye Uislamu, ile saumu ishafanya nini? Saumu ya siku hiyo ishaharibika. Wewe siku hiyo saumu huna. Arida waliyadhu billah, kuritadi unaharibu saumu. Athaminu, ya nane, aljununu, mtu kupata wenda wazimu wakati yuko katika saumu. Mtu alikuwa mzima na afya yake, imefika mchana, jioni, akili yake imeharibika, saumu yake inakuwa nayo imeharibika, kwa sababu manatu taklifi huwa la aql. Sheria inazungumza na mtu mwenye akili timamu. Mtu ambaye akili zake zimevurugika, sheria haimwelezi kitu, haimlazimishi kufunga, haimlazimishi kuswali, haimlazimishi chochote, kwa sababu kamba hana akili. Sisi Waswahili wanaosuka akina mama anaitwa ukili, lakini inatokana na neno Akili. Ile kamba anaosema inaitwa ukili, ile inatokana na neno akili. Akili ni kamba ambayo inakuzuia usiende sehemu yenye madhara na uende sehemu yenye manufaa. Sasa ikiwa mtu ameharibikiwa akili, sheria haimwambii kufanya chochote, na ndio maana sheria ya dini yetu sisi inalinda sana akili. Yaani mtu time zote awe na akili zake timamu, la yataatwa, asitumie vitu ambavyo vinaharibu akili yake. Asitumie pombe, asitumie bange, asitumie madawa ya kulevya. Yote hii ni kulinda akili. Madaktari wanasema afya ya akili. Sheria inakutaka akili yako iwe timamu. Na hata mtu akifikia uzee kwamba hajui tena kitu, yani mwanae mwenyewe hajui, unakuja pale nakuuliza wewe nani? Wewe mwanae kabisa anakuuliza kwani wewe ndio nani? Hakujui. Sisi tumeelewana? Au amepewa chakula, sasa mbona leo kutwa nzima mimi sijala? Huyu sio kama ni majununi, kafikia kiwango cha akili hawezi kutambua tena kitu. Sasa mtu akishafikia hatua kama hii haambiwi tena kuswali wala haambiwi tena kufunga. Sheria hapa zinafanya nini? Zimekatika, zimekoma kwake. Sisi tunaelewa? Kwa hiyo mambo manane haya aliyoyataja shekhe yanaharibu saumu ya mtu. Tutayarudia tena haraka haraka. Anasema kwenye jawabu hapo, hiya kullu ma yubtilu sawm, vinavyofungulisha ni kila kinachoharibu saumu. Wa hiya thamaniyatun, nayo ni mambo manane. Al-awwalu, jambo la kwanza, dukhulu shay'in ila jawfi amdan, ni kuingiza kitu chochote ndani ya kiwiliwili chako kwa makusudi. Sisi tumeelewana? Ni sawasawa umeingiza chakula au jiwe au kitu lahu jurm, kitu ambacho kinashikika. Na tukisema chochote kinachoingia na hewa vile vile inaingia hewa, hewa imfunguzi mtu. Shay'un lahu jurmun, kitu kina umbile, unaweza ukakishika hivi, kikiingia kwenye tumbo, saumu yako imeharibika. Lakini sio hewa, sio moshi, sio vumbi. Yaani kama mtu ni mfugaji, yeye anaswaga ng'ombe au mbuzi au ngamia, mswagaji anakuwa yuko nyuma au mbele, sawa? Vile anavyotembea wale wanatimua vumbi wale. Sasa vumbi lingine linamuingia yeye. Sasa hapa sio amdan, huyu akuingiza ile vumbi kwa kusudi, sawa? Ni mazingira ya kazi au pale anapopita. Au unaweza kuwa wewe kwenye gari, umepanda gari, gari iko wazi, umepanda roli, umepanda pickup, umepanda hivi, gari huku nyuma iko wazi. Au inaweza kuwa ni basi lakini haijafungwa vioo, haina AC ndani, mkapita njia ya vumbi, kuna vumbi tim tim, mpaka ukifika kule unakoenda kufika, macho, ndevu, kichwa vyote vimejaa vumbi. Bila shaka na vumbi utakuwa umelivuta kupitia pua au mdomo, umeingia ndani. Sasa hiyo hatuwezi kusema umefungua, kwa sababu hii sio kusudi. Hii sio kusudi. Ni tofauti na mtu aliyekusudia kwamba mimi nakwenda kwenye vumbi pale, hana kazi napo wala nini, kafika pale kwenye vumbi akafungua mdomo ili vumbi liingie. Huyu saumu yake itaharibika. Sisi tumeelewa? Huyu saumu yake itaharibika.
Lakini mtu amepita kwenye moshi, kwenye moshi kapita, au ni mama anapika na kuni kule jikoni, moshi umetimka timtim, huyu hajafungua kwa sababu sio amdan, hajafanya kusudi, sawa. Au mtu anatawadha, ameweka maji mdomoni, anataka kutema hivi, mengine yakaporochoka, hafungui kwa sababu sio makusudi. Sheka kaidi hapa, amdan, kwa makusudi. Sasa wewe kama umekwenda pale unachukuchua hivi, sasa mbona kuna kiu sana, ngoja mengine ni yasogeze. Wewe umefanya kusudi. Ukinywa kwa makusudi utakuwa umekunywa kweli na saumu yako imeharibika. Sisi tumeelewana? Hata kina mama wanaonja futari, wanaonja chumvi, sukari, wanaweka hapa mdomoni, alafu wanatema. Sisi tumeelewana? Hii hatuwezi kusema amefungua. Sawa? Sasa kuingia kitu kwenye tumbo kuna njia nyingi. Sawa? Kuna watu dawa zao ni kuinama. Dawa inapita kwa njia, kwa haja ya nyuma. Dawa ya maji imeingia tumboni, imeharibu saumu yako. Imeharibu saumu yako. Wengine kipimo cha homa, homa kama kali sana, mwingine anawekea kipimo hapa kwenye haja kubwa ili apimwe homa. Sasa pale kaingiza kitu kwenye la, ile ni kipimo, hakuna kitu kinachobaki pale. Lakini wanazuoni wamehtilafiana, wapo wanaona kwamba chochote ukiingiza hata kwenye njia ya haja kubwa, liwe jiwe, kiwe kipimo, kiwe nini, umefungua, saumu imeharibika. Au umeingiza pamba kama madhehebu ya Malikia na pamba nyingine imebaki huku nje, wanasema saumu imeharibika. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kuingiza kitu kwenye njia ya haja kubwa, kitu sio majimaji, haitwi umekula, haitwi umekula. Kwa mfano kama kipimo cha homa au mtu ana bawasiri ameweka dawa, hii haitwi kula, hii haitwi kama haina hukumu ya kula. Lakini mtu na afilisi maswali, mtu kama atawekewa dripu hiyo ili imtosheleze na kula na kunywa, huyu atakuwa ameharibu saumu yake. Haya masuala ya dripu hayakuwepo wakati wa Mtume wala wakati masahaba wala wakati wa kina Imam Shafi, hayakuwepo. Haya ni masuala ya haditha, ni masuala ya sasa hivi. Sijui ukitaka kujua hukumu ya masala haya utamwangalia Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani, na hawa wamekuta hivi vitu vinaitwa drip au sindano. Sasa sindano, drip ambayo ni niaba ya chakula inabeba hukumu ya kula au kunywa. Lakini sindano yoyote na drip yoyote ambayo sio niaba ya chakula haibebi hukumu ya chakula. Kwa hiyo je, mchana wa Ramadhani mtu anaweza akachoma sindano ya maumivu? Anaweza akachoma sindano ya maumivu na saumu yake iko safi. Anaweza akachoma sindano ya UTI Anaweza akachoma sindano ya UTI na saumu yake iko safi. Anaweza akachoma sindano sijui ya typhoid, naam. Anaweza akachoma sindano ya malaria, naam. Anaweza kuchoma sindano ya allergy, naam. Hivi vyote havibebi hukumu ya chakula wala kinywaji. Si tumeelewana? Athani ya pili, ataqayyu amdan, ni kujitapisha kwa makusudi. Kujitapisha kwa makusudi. Mtu akijitapisha kwa makusudi ili hali amefunga, ajue wazi kwamba saumu yake imeharibika. Athalithu ya tatu, alhaidhu, ni mwanamke kupata hedhi. Arabiu ya nne, annifasu, ni mwanamke kupata nifasi. Hizi damu zote mbili zikimtokea mwanamke, moja ya damu hizo ajue saumu yake imeharibika. Alkhamisu ya tano, inzalu lmanii amdan, ni kutoa manii kwa makusudi. Yani mtu akusudie kutoa manii, kaenda chooni katoa manii kule kwa makusudi, saumu yake imeharibika. Amemshika mkewe kwa matamanio, manii akatoka, saumu yake imeharibika. Amemtazama mtu kwa matamanio, manii akamtoka, saumu yake imefanya nini? Imeharibika. Yote hii inaonyesha kuwa kusudi. Asadisu ya sita, aljimau amdan, ni kukutana kimwili kwa makusudi. Aljimau amdan ni kukutana kimwili kwa makusudi. Itakuwa imeharibu saumu. Asabiu, kinachoharibu saumu cha saba, arridatu, ni mtu kuritadi kutoka katika Uislamu. Mtu hata kama alikuwa amefunga lakini karitadi katoka kwenye Uislamu, saumu yake imebatilika. Athaminu ya nane, aljununu, ni mtu kupata uendawazimu, waliyadhu billah. Mtu akipata uendawazimu mchana wa saumu, saumu yake itakuwa imeharibika. Kwa hiyo hayo mambo nane ndio aliyotuorodheshea shekhe wetu. Mambo yanaweza kuwa yako mengi, yapo yanayobatilisha na yapo yanayoondoa malipo. Yapo yanayobatilisha kama haya na yapo yanayopunguza na kuondoa malipo. Kama vile mtu kusema uongo wakati amefunga, kudhulumu wakati amefunga, kuchonganisha watu wakati hivi vinapunguza malipo ya somo, napunguza malipo ya somo. Sin suali, mal ayamu allati yahrumu fiha sawm, mal ayamu ni siku zipi, allati ambazo, yahrumu fiha ni haramu ndani ya siku hizo, asaumu kufunga. Ni siku gani ambazo wewe kama Muislamu huruhusiwi kufunga? Lazima ujue kwamba siku hii mimi siruhusiwi kufunga, hata kama una hamu ya kufunga, hata kama ulitia nadhiri unataka kufunga, lakini ikifika siku hiyo huwezi kufunga. Jawabu anasema hiya yauma al-eidaini, yauma al-eidaini ni siku mbili zaidi, Eid al-Fitri wa Eid al-Adha. Haramu kufunga siku hiyo, hata kama ulikuwa na hamu na saumu na nadhiri, ulikuwa kwamba mke wangu mimi akijifungua mtoto wa kiume nitafunga siku hiyo hiyo, kajifungua siku ya Eid, huwezi kufunga. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hiya yauma al-eidaini ni siku zaidi mbili, zile siku zenyewe zaidi ni haramu kufunga. Sawa? Shekhe anasema wa ayamu tashriq, na siku za kuanika nyama, na siku za kuanika nyama katika hii Idi iliyopita, Mwezi pili, Idi pili, Idi tatu na Idi ya nne. Sawa? Hizi zinaitwa ayamu tashrik, siku za kuanika nyama. Masahaba walikuwa wanaanika nyama kwa sababu kulikuwa hakuna teknolojia ya friji. Kwa hiyo kama hukuzianika nyama kwenye jua zitaoza. Kwa hiyo zile nyama zilikuwa zinaanikwa katika hizo siku tatu. Sawa? Alafu kuna wengine wanasema Arafa kivingine na sisi kivingine. Haiwezekani. Kwa nini Idi inakuwa siku tatu? Idi inakuwa siku tatu kwa sababu wale kule wanafanya nini? Wanaanika nyama. Na sisi huku tutaendelea na takbira siku tatu kwa sababu zote zinaitwa ni siku za Idi. Sisi tunaelewana? Yaani kuendelea zile siku tatu sio kwa sababu yetu sisi, ni kwa sababu ya wale kule wanaoanika nyama. Kwa hiyo Mtume akasema ayamu tashrik au ayamu Mina, ayamu akli wa shurbi wa dhikri la. Masiku ya Mina au ayamu tashrik, maana kule Mina ndio kunakochinjwa kule. Masiku yale wa mahujaji wanaanika nyama, anasema aiduna ahlul Islam, ni siku ya sikukuu na siku ya kula na kunywa. Wale watu wa Arusha wana siku yao ya nyama choma. Sasa na hapa Dar es Salaam ishafunguliwa nyama choma kule Vingunguti. Kuna sehemu imefunguliwa kabisa nyama choma. Sasa maswahaba wamekaa pale, wanaochoma nyama wengine, wanaochemsha wengine, zilizoanikwa zingine, kwa sababu watu wametoka mbali na ile nyama watabeba kurudi, kwa sababu kurudi kunaweza kumchukua mtu mwezi mpaka anafika nyumbani. Sasa atakula nini hapa njiani? Lazima abebe nyama. Bwana, sasa mtu anaweza kusema sasa sisi jua letu ndio haliwezi kukausha nyama, lakini jua la Arabuni kali sana. Watu wanakufa. Si mwaka jana wamekufa watu 1000 kwa joto. Nyama inakauka shehe. Jua kali mno. Jua kama moto. Jua kama moto. Sasa sisi tunapata Idi siku tatu kwa sababu wale kule wanafanya nini? Wanaanika nyama. Kwa hiyo Sheikh anasema wa ayamu tashriki, na siku tatu zile za kuanika nyama. Sawa? Sheikh anasema wa yaumu shak, na siku ya shaka. Siku ya shaka. Siku ya shaka ni ile tunasema kesho Ramadhani au sio Ramadhani. Hii inaitwa yaumu shaka. Sawa? Mwezi 29. Sawa? Kuamkia 30. Kwa sababu mwezi ima uishi na 29 au uishi na nini? Na 30. Sasa 29 mwezi hatujauona. Siku inayofuata huwezi kufunga kwa sababu ni yaumu shaka, hatujui itakuwa ni Ramadhani mosi au itakuwa ni Shaabani 30. Sawa? Illa rajulun kana yasumu sauman, isipokuwa kama mtu alikuwa na ada ya kufunga, huyu aendelee kufunga. Sawa? Mtu alikuwa na ada ya kufunga aendelee kufunga. Yaani mtu alijiwekea ada yake kwamba siku fulani na fulani mimi nafunga, ikaangukia hiyo siku ni yaumu shaka, Mtume hajamkataza huyu mtu kufunga. Lakini mwingine ambaye hana kawaida ya kufunga akasema tu mimi nataka nifunge ili tu kama Ramadhani kesho mimi nitakuwa nimefunga, kama sio Ramadhani nitakuwa yaumu shaka, hairuhusiwi kufunga. Sawa? Sheikh anasema illa idha wafaka adatan lahu, isipokuwa hiyo yaumu shaka ikiwa imefikiana na ada yake ya kufunga, huyo mtu ana ada ya kufunga, au wasalahu bima qablahu, Au ameiunganisha na siku nyingine kabla ya siku ya yaumu shaka, yeye ataruhusiwa kufanya nini? Ataruhusiwa kufunga. Sawa. Al-ayyamu al-muttafaqu alayhi bitaharimihi, masiku ambayo wameafikiana wanazuoni wote kwamba hairuhusiwi kufunga ni siku mbili, siku mbili zaidi, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Hizi hakuna khilafu, hakuna tofauti kati ya wanazuoni. Ayamu tashiriki hizi zina khilafu. Ayamu tashiriki zina khilafu. Wapo wanaona kwamba haifai kufunga kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila yule aliyefanya makosa kule haji anafunga hizi siku tatu, sawa. Sasa wanaona kwamba inawezekana kufunga, kwamba ingekuwa ni haramu moja kwa moja Mwenyezi Mungu asingeruhusu watu wafunge hizi siku tatu kule, alafu watafunga siku saba wakirudi huku kwao. Tilka asharatu kamila, kwa hiyo zinakuwa siku 10 zilizokamilika. Kwa hiyo hizi siku tatu hizi ayamu tashriki mahalu khilafi baina ahli ilm, wanazuoni wamehtilafiana. Wapo wanaona kwamba mtu anaweza kufunga na wapo wanaona mtu hawezi kufunga, lakini kula ni mimbabi aula, kwa sababu Mtume amesema ayamu mina ayamu akli wa shurubi wa dhikrillah. Katika hadithi nyingine aiduna ahlul Islam, bado ni idi inaendelea kwa sisi Waislamu. Kwa hiyo kwa maneno ya Mtume itakuwa kufunga ni bora kuliko kula ni bora kuliko kufunga. Piga vitu, piga vitu. Kwa hiyo tumemaliza hizi mubtilatu as-sawm, vinavyoharibu saum na siku ambazo zinaharamishwa kufunga. Tumesema walizoafikiana ni siku mbili. Hizi siku mbili wameafikiana wanazuoni kwamba hizi ni haramu kufunga, Eidul Fitri na Eid al-Adha. Juzu ya pili tunaweza tukaimaliza leo. Al-Hajj. Al-Hajj. Al-Hajj ni hija, na al-hajj manake al-qasdu ni kukusudia. Hija manake ni kukusudia, na hapa shara ni kukusudia nyumba ya nani? Ya Allah, Baitul Atiq, ni kukusudia Al-Kaaba kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya haji. Sheikh anasema si mal haju, haji ni nini? Haji ni kitu gani? Anasema jim huwa qasdu baiti llahi, huwa qasdu baiti lharami linusuki. Anasema hija huwa qasdu baiti lharam, ni kukusudia nyumba tukufu, linusuki, kwa ajili ya kufanya ibada, sio kukusudia tu kwenda kufanya utalii. Ni kukusudia nyumba tukufu kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Hii ndio inaitwa haji. Sawa? Na watu wakirudi kutoka huko, mtu anaitwa alhaji. Haya majina tumejipachika wenyewe. Haya tumejipachika wenyewe. Alhaji fulani, alhaji fulani. Haya majina tuliyapokea. Imam Shafi amehiji, maimamu wote wamehiji, masahaba wote wamehiji. Huwezi kusikia sahaba mmoja alikuwa anaitwa Alhaji Ibn Abbas.
Sisi tunataka fahari tu. Alhaji. Mbona itu al-sala? Mbona unaswali kila siku hatukuiti al-sala au hatukuiti as-saum? Wewe umeenda kutekeleza nguzo. Umeenda kutekeleza nguzo. Uitwe alhaji, usiitwe alhaji, yote ni sawa. Na kuna mwingine anakasirika, alhaji, mimi nimetoka hija uniiti alhaji. Sisi tumewazoea wale mabangala wa kule, ndo kila mtu wanamuita alhaji, alhaji, tariqi alhaji. Mabangala kule hakujui jina, kwa hiyo ulikuwa ukienda kule wao wanakujua we ni haji tu, umekuja kwa hiji. Alhaji, alhaji, tariq, tariq, tariq. Sawa? Lakini hatusemi kujiita alhaji ni vibaya au haifai, lakini kukusudia kwamba hili ni kwamba sheria imesema kwamba mtu akitoka haji aitwe alhaji, la. Na wengine wanaenda kumpapasa papasa ili wapate baraka ya haji. Na wengine wanasema nipe mimi niwe wa kwanza kukushika mkono, manake wewe umetoka haji una dhambi. Sasa usije ukamwambukiza zako sasa. Inshallah wale ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kwenda, na wale ambao wamekwenda Mwenyezi Mungu awape hamu ya kurudia. Sababu mwingine anauliza mtu ameshaenda mbona anaenda mara nyingi nyingi? Ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema taahadul hajjata wal umra, fanyeni wingi wa kwenda hija na umra, fa innahuma yanfiyani alfaqra, kwenda mara nyingi hija na umra kunaondosha ufakiri kama vile moto unavyoondosha kutu kwenye chuma. Sisi tunaelewana? Nimesikia watu wanasema yule bwana ishaenda haji, mbona kila mwaka tu anakwenda, kila mwaka tu anakwenda tu. Kuna watu waende kule kwanza kuishi hamu. Wewe ukienda mwaka huu, mwakani mtu akikwambia twende, uweze kusema siendi hata siku moja. Hamu haifanyi nini? Haikuishi. Kwa hiyo kwenda haji mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, hakuna katazo. Lakini haji ya lazima ni moja tu, moja tu ndio ya lazima. Hizi zingine zote unazokwenda sio lazima, lakini ni mapendekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sin man nusuk, nusuki ni kitu gani? Sawa, anasema jim hiya a'malul hajj, ni yale matendo yanayofanywa wakati unahiji, ka arkanihi, kama vile nguzo za hija, wa wajibatihi, na wajibu za hija. Hizi zinaitwa nusuki. Sawa, anasema hiya a'malul hajj, ni matendo anayoyafanya yule anayekwenda kuhiji, ndio anaitwa nusuki. Ka arkanihi, kama vile nguzo, wa wajibatihi, na wajibu wa hija. Kuna vitu kwenye hija ni nguzo na kuna vitu vinaitwa wajibu. Sin kam arkanul hajj, ndio cha kuzingatia. Nguzo za hija ziko ngapi? Sawa, tulisema nguzo za swala ziko 14. Nguzo za saumu ni ngapi? Mbili. Nguzo za saumu mbili tu, ania wal imsak, ni kuweka nia na kujizuia kula na kunywa na jimaa mpaka jioni.
Sawa? Hizo ni nguzo hizo. Anasema kam arkanul haji, nguzo za hija ziko ngapi? Jawabu anasema arkanuhu khamsa, nguzo za hija zipo ngapi? Tano. Mkono mmoja. Nguzo za hija zipo tano. Al-awwal, ya kwanza, al-ihramu ma'a niyya, ni kuhirimia pamoja na nia. Si tumeelewana? Kuhirimia ni kule kutamka labbaika hajan wa umra na nini, huku kunaitwa kuhirimia. Kuhirimia huku kuambatane na nia, ndio nguzo ya kwanza. Sawa? Na kuhirimia, unahirimia kwenye mikati. Unahirimia kwenye nini? Kwenye mikati. Atakuja kusema huku Sheikh. Kwa hiyo nguzo ya kwanza al-ihram ma'a nia. Sawa? Ni kusema labbaika hajatan wa umra. Sawa? Kuhirimia kwa hija koko namna tatu tofauti, kwa sababu hija ina sifa tatu tofauti. Watu wanaweza kuwa wamekwenda hija, lakini hija zao sio sawa. Huyu mutamatti, huyu qarin, huyu mufrid. Sifa tatu tofauti. Mbili zinataka kufanana, lakini moja iko kivyake, na moja ambayo ndio tunafanya sisi ambao tupate nafasi ya kwenda kule mara kwa mara. Wewe sasa hapa unasema unanuia hija na umra vyote viwili pamoja, kwa sababu nafasi ya kwenda huna. Kuna watu wananuia mufrad, wananuia hija tu bila umra. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo matendo kule ya watu wanaofanya hija yako kwenye namna tatu tofauti. Pamoja wengi wanafanya hija ya atamattu. Takuja kueleza huko mbele. Athani, nguzo ya pili, alwukufu bi Arafa, ni kusimama Arafa. Hii ndio nguzo ya pili. Yaani wewe kama umeshanuia, umeleta ihram pale kwenye mikati, ukavaa nguo zako pale kwenye mikati, sawa? Siku ya tarwiya ukwenda pale Mina mwezi 8, wewe ukatoka moja kwa moja ukaenda siku ya Arafa kule, moja kwa moja umeenda siku ya Arafa, Mina pale ukupita, sawa? Umeshaweka nguzo ya kwanza al-ihram mania, na umekuja al-wukufu bi Arafa, umekuja kusimama Arafa. Kusimama Arafa ni nguzo, kama Mtume alivyosema alhaju Arafa, hija ni kusimama pale Arafa, ndio nguzo kubwa kuliko zote, kusimama Arafa. Sasa wewe ambaye hujaenda Arafa, unaweza kusema hapo Arafa kuna mawe tu. Hapo Arafa kuna mawe tu. Sawa jamani. Kwa hiyo nguzo ya pili alwukufu bi Arafa. Na tukisema ukufu sio maana yake atakayekuwa amekaa kusimama Arafa. Hata mtu kama amekaa yuko kwenye viwanja vya Arafa, walau lahdha, hata kwa muda mchache, lazima uwepo pale Arafa, laila au nahara, iwe usiku au mchana. Usimame Arafa usiku au mchana, vyote ni sawa tu.
Lakini wakati bora wa kusimama Arafa ni inda zawali, wakati wa dhuhuri ndio wakati bora. Itakwenda wakati mpaka alfajiri, mpaka alfajiri. Na kuna watu tu kwenye mitandao watapiga makelele, sasa siku ya Arafa kule Marekani itakuwa sio. Hakuna siku ambayo duniani inaizunguka Arafa isikute, hamna. Hamna. Bali wanazuoni wanasema kuanzia alfajiri ile ya siku ya Arafa mpaka alfajiri ya siku ya kesho yake, yote ni siku ya kusimama Arafa, yote usiku na mchana. Athalithu, nguzo ya tatu, atawafu haula alkaabati sab'an, ni kufanya tawafu katika Alkaaba mara saba, ni nguzo. Sisi tumeelewana? Ni nguzo kufanya tawafu. Umeshasimama Arafa, umelala Muzdalifa, umepiga jamarati, unaenda kufanya tawafu. Tawafu hii ni nguzo. Kwa hiyo utaenda kutufu katika Alkaaba mara saba. Na hii tawafu tunaiona kila siku kwenye TV channel ya Maka. Utaona watu wanatufu pale. Kwa sababu ibada zote lazima ufanye tawafu pale. Ukiingia pale hakuna rakaa mbili, rakaa mbili ni kutufu mara saba. Wanaofanya umra ndio utaona wamejazana pale. Kila siku ukifungua TV utaona watu wanafanya tawafu, wale wanafanya umra wale. Wakati wa hija sasa hivi umeshafanya nini? Ushapita. Ukiona watu pale usifie wako kwenye haji, pale wako kwenye umra. Na ile Alkaaba ikauki watu, si usiku wala mchana. Kuna watu wanaona usiku ndio wakati anapata nafasi, usiku anazunguka. Arabiu ya nne, asayu baina Safa wal Marwati sab'an, ni kusai, ni kutembea kati ya Safa na Marwa mara saba. Alkaaba unaizunguka, sio kwamba utembei, lakini unatembea kwa kuzunguka, sawa. Lakini Asafa wal Marwa uzunguki, unakwenda straight moja kwa moja. Unaanza Safa, unakwenda moja kwa moja mpaka mwisho utakuta Marwa, sawa. Sasa ili msilete msongamano mkakanyagana, wamekuwekea njia ya kurudi tena huku nyingine, sawa. Kwa hiyo ukifika pale unarudi tena huku, sawa. Sio maneno yanayosemwa pale, maneno yanayosema pale sio nguzo. Nguzo wewe ni kutoka hapa Swafa na kufika mpaka pale Marwa, ndio nguzo. Sasa kufika pale ukasoma inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita aw i'tamara mpaka mwisho wa aya hii, sio nguzo. Sio nguzo. Nguzo ni kutoka huku kwenda pale, na ukatoka pale ukarudi huku mara ngapi? Mara saba. Sasa hii tofauti na tawafu. Tawafu unazunguka mpaka hapa ulipoanzia ndio unasema moja. Sawa? Unazunguka tena mpaka hapa ulipoanza mbili. Sai hapana. Ukienda hivi inahesabika moja. Ukitoka kule kurudi huku mbili. Sisi tumeelewana? Ukitoka tena huku ukirudi kule tatu. Ukitoka kule ukirudi tena huku nne. Yaani kila unavyokwenda unahesabu moja, ukirudi unahesabu ya pili. Tofauti na tawafu. Tawafu unazunguka yote mpaka pale ulipoanza ndio unahesabu moja. Kwa hiyo na hii asayu utafanya vile vile mara saba. Utakwenda moja, ukirudi mbili, inakuwa mara saba. Hapa umefanya sa'i. Na hii Ameifanya mke wa Nabii Ibrahim wakati anatafuta maji, anywe mwanawe Ismail, babu yetu Ismail. Babu yetu Ismail anatafuta maji anyweshe kiu kimemkaba mtoto jangwani kule, jua kali, hakuna maji, hakuna miti. Sasa mama yake anakwenda, anatoka hapa Safa alipomwacha, anakwenda kule Marwa, anapanda kile kilima aone wapi ataona angalau kuna maji au kuna ndege ndege, awaone kwamba sehemu wanaokaa ndege kunakuwa na maji. Anakwenda kule, ule umbali ule, akifika pale anasikia sauti ya mtoto, anarudi kuja kumuona, labda kuna kitu kinamzuru. Anatoka tena pale, anaenda tena, uchungu wa mwanae, mtoto analia, koo imekauka. Mpaka aliporudi mara ya saba akakuta sasa mtoto miguu inacheza kwenye maji, dubwi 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 dubwi, anakuta maji pale, anashangaa. Lakini inasemekana Jibril alikwenda pale akapiga bawa lake pale chini, maji yakatimbuka. Sasa yameitwa Zam Zam kwa sababu ilikuwa yanataka kutoka kwa fujo. Jibril akamwambia Zam Zam, toka kwa utulivu, usije ukazamisha mji wala ukamzamisha huyu mtoto. Zam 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 Zam, manake toka kidogo, toka kidogo kidogo. Kwa hiyo imewekwa kwenye nguzo za haji. Alhamisu, nguzo ya tano, alhalqu wa taksir, ni kunyoa au kupunguza. Sawa, umemaliza mizunguko yote hiyo, unakwenda sasa kunyoa au kupunguza. Wanawake hawanyoi kama tunavyonyoa sisi wanaume, kwa sababu mwanamke nywele ni urembo. Kwa mwanamke akai na kipara. Mwanamke tu anamchukua mwanamke mwenzake anakata tu nywele kidogo hapa, chap, basi yeye imemtosha. Na wewe mwanaume, kwa sababu ulikuwa huko kichwa wazi, kwa sababu huruhusiwi kuvaa kofia wala kufunika kichwa, sawa, wala huruhusiwi kuchana nywele wala ndevu. Unakuwa mtu pori kweli kweli. Sisi tumeelewana? Sasa ukishafanya mambo yote haya, sheria inakwambia sasa nenda kajitengeneze sasa. Na mtu atakwambia Arafa na sisi ni vitu viwili tofauti. Sasa wewe Mtume amekwambia kama umenuia kuchinja huku huko huku, usinyoe nywele wala usikate kucha. Usinyoe nywele wala usikate. Hizi sharti amepewa mtu anayekwenda haji. Mtu anayekwenda haji akishahirimia tu haruhusiwi tena kukata kucha wala kunyoa nywele. Sasa wewe kama uko huku na unasema sisi hatuna maingiliano na watu wa haji, kwa nini Mtume amesema huku na wewe usikate kucha wala usinyoe nywele? Kuwaiga walioko wapi? Walio haji. Wewe na walio haji kwa kutokunyoa na kukata nywele mnaenda sambamba. Mnaenda sambamba kabisa, mnaenda kitu kimoja. Wale wakati na wewe huku wakati, na siku ya kuchinja na wewe huku unachinja. Siku ya kuchinja wao na wewe huku unafanya nini? Unachinja. Si imeitwa Eidul Adha, Idi ya kuchinja. Wanaochinja, wanaozingatiwa kuchinja ni wewe huku au ni wale kule?
Ha? Wanaozingatiwa kuchinja kwenye Idi hii ni mimi na wewe huku au ni wale waliokuwa haji? Waliokuwa haji. We hata kama ukuchinja kuna matatizo gani? Hata kama mbuzi unaye na ng'ombe unaye, ukasema tu mimi sichinji, hakuna kitu kwako, uandikiwi dhambi. Lakini walioko kule wao kuchinja hey. Hata ukisikia Eid al-Adha sio kwamba udhuhia yako wewe unachinja tabaan lahu, unachinja kuwafuata wao. Sasa kuna vitu sisi wala hatutaki kuvutana vutana, wala haipendezi kuvutana vutana bila sababu za msingi. Kwa hiyo tuishie hapo kwenye nguzo za haji. Kesho tutaanza kamu wajibatul haji.